Kinachotofautisha watu ulimwenguni ni ubora ulionao, excellence. Na moja kati ambayo watakatifu wa Mungu tunakwama ni kwenye ubora, excellence. Hatuna ubora katika vitu tunafanya. Mungu atusaidie 2025. Let us be people of excellence, watu wenye ubora.
Watu wanamkimbia Yesu sio kwa sababu Yesu hawapendi, wanamkimbia Yesu kwa sababu ya maovu yaliyoko ndani yao. Na nikwambia ndugu yangu, siku ya leo hakuna msaada wowote unakupata wa kuishinda dhambi ambayo uko maishani mwako, kushinda addiction iliyoko maishani mwako, kama hauna Yesu ndani ya maisha yako. Yesu asingekufa msalabani kama unaweza kujiokoa. Kama una uwezo wa kuishinda dhambi, wanasema kuwa mtakatifu kwanza ndo uje. Hamnaga kitu kama hicho. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kutusafisha ila damu ya nani? Hakuna damu kama hiyo. Nami leo nataka kuanza tuweze kuzungumza eneo jingine kidogo siku ya leo. Na tulianza kwa kuzungumza jana kuhusu placement. Placement ni mahali Mungu amekuweka. Kila mtu Mungu amemweka mahali pake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Paulo akasema kwamba Bwana ametufanyia nafasi, ametupa tupalime, tupatunze, tupafanye nini? Tupamiliki na patufanyie nini? Na patuzalie matunda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila mmoja kuna mahali pake amewekwa ili azae na kufanya nini? Na kuongezeka. Kwa Adam aliwekwa katika bustani ya Eden azae na kuongezeka na kuitunza. Lakini kwetu sisi kila mtu ana Edeni yake au mahali ambako ni pawito wako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine watakuwa watumishi wa Mungu kwenye media. Kuna wengine watakuwa watumishi wa Mungu kwenye madhabahu kwa kuimba na kusifu na kuabudu na kupiga vyombo. Lakini kuna wengine watakuwa watumishi wa Mungu kwa kufanya kazi ya wanasema ni helping hands, ni huduma za masaidiano. Kwa mfano, watu watakao kuwa wakihudumu kwenye ofisi, kuleta vyakula, kufanya nini, na wote hao wako kwenye nafasi ya kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine watakuwa madaktari ambao watakuwa waaminifu katika nafasi walizopewa, wengine ni wafanyabiashara, wengine ni wafugaji kama tulivyomuona Ayubu anaitwa kwamba ni mtumishi wangu Ayubu, lakini kazi anayoifanya ni mfugaji. Bwana Yesu asifiwe. Ni mfugaji na ana namba ya wanyama wengi tu ambao walikuwa wanawafuga na Mungu anamtambua kama mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Leo nilikuwa nikizungumza na watendakazi wa mahali hapa tukiwa na wakati mzuri wa kujifunza, na nikawa nawaambia kwamba sio kila kitu ambacho unataka kukifanya wewe ndio kwamba Mungu amekuweka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mwingine anauza nguo na akafanikiwa haimaanishi wewe utauza nguo na kufanya nini na kufanikiwa. Haleluya. Kwamba wewe una mwingine umemwona kilima na akapata matokeo mazuri kwenye kilimo, haimaanishi wewe umeitiwa kwenye kilimo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu kazi fulani ukisomea fani fulani unapata ajira haraka, haimaanishi hapo ndio mahali ambako Mungu amekuweka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila mtu ana nafasi yake na mahali ambako Mungu amempanda ili aweze kumzalia nini? Matunda. Haleluya. Kwa jana tuliangalia na tukaangalia mifano, sitaki kurudi hapo, lakini pia tukaangalia kuepuka kuishi kwa kuto kuhatarisha. Nikatoa mfano nikasema wakati baba yetu anatuambia kuhusu huduma na maono ambayo yuko nayo, alikuwa tayari ana maisha mkoa wa Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alikuja Moshi, Kilimanjaro, akautii ule wito wa Mungu na kwa sehemu akawa anaufanya japo haikuwa katika ule utimilifu wake. Lakini Mungu akafungua mlango wa kazi kwamba aende kupata nchi nyingine kabisa, na amekuwa akitoa mfano huu hata alipokuwa akitufundisha kwenye semina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unapata maisha ambayo yako tayari kwenye sahani, kila kitu kipo, alafu Mungu anakuambia nitakufanikisha Tanzania, rudi Tanzania, nitakufanikisha Tanzania. Lazima uwe mtu unayehatarisha kuweza kukubali kuitwa wa namna hiyo. Lakini kama ni mtu ambaye hutaki kuhatarisha, unasema huyu ni sauti ya shetani, na utarudi utaendelea pale kwenye ile eneo, lakini utajikuta uko mahali ambako Mungu hajakusudia uwepo kwa sababu tu ya hali ya kuogopa kufanya nini?
Kuhatarisha. Na nikasema kuna watu wengi mwaka jana walitakiwa wafanikiwe na Mungu alianza kuwazungumzisha wafanye nini, lakini kwa sababu ya kuogopa kuhatarisha, kuogopa kurisk, hawakuweza kuyafanya hayo mambo, na leo wanateseka. Na nilikuwa naongea na kijana mwingine ambaye tunapataga naye muda tunahojiana na kuulizana maswali. Nikawa namwambia siku, nadhani kwa siku ya Ijumaa kama sijakosea iliyopita, kama sijakosea, au ilikuwa Jumanne, yes, Jumanne hii. Nikamwambia kitu kimoja, nikamwambia kuna mlango unafunguka wa kuoa au wa kuolewa. Ukiukosa huo mlango, kuja kuoa tena au kuolewa inakuhitaji neema. Kwa sababu kipindi kile ambacho Mungu ameufungua mlango ndio kipindi ameruhusu wepesi wa mambo yote kuhusiana na ndoa yako. Ukiumiss huo mlango kwa sababu ya kuogopa kuhatarisha, ambapo unatamani kila kitu kikae sawa, Bwana Yesu asifiwe, haitawezekana. Kwa kuna saa Mungu anakuambia ufanye jambo na ukiangalia mazingira na kila kitu akisemi kwamba huo ni majira. Ndio anamwambia mtumishi wake kwamba panda wakati wa kiangazi, alafu anaenda kupanda anavuna mara 100. Bwana Yesu asifiwe. Lakini asingechukua uthubutu wa kwenda kuitii sauti ya Mungu na kufanya kwa kuhatarisha kupanda kipindi ambacho sicho kipindi cha kupanda, asingeweza kuona matokeo ambayo Mungu amekusudia. Na kitabu cha Mathayo 25 mstari ule wa 24 mpaka 26, natamani unipe Message translation. Anasema kwa Kiswahili, akaja na yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Anasema the servant given 1,000 said, Master, I know you have high standard and hate careless ways, that you demand the best and make no allowances for error. Kwa hiyo huyu ndugu alikuwa amepewa fedha na anajua kabisa kwamba master au kiongozi wake ana high standards, ana viwango vya juu vya kupima kazi na hataki mtu kuwa holela. Bwana Yesu asifiwe. Na anamwambia najua wewe una demand the best, unataka kitu ambacho ni bora. Kwa alikuwa na ufahamu huu, anasema na najua huruhusu mtu kufanya makosa. Na kumbuka tulishazungumza wakati tunaanza Jumatano kwamba huu mfano ukiangalia vizuri ulikuwa ni mfano Kristo aliutoa kuhusu ufalme wake. Kwa hapa haikuwa kuhusu mtu ambaye amepewa hela tu na kufanya ambaye afanye biashara, ilikuwa ni kwamba anatuongelea maisha yetu sisi tuliookoka. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawaambia kwamba kila tulicho nacho Mungu ametupa kwa sababu ana invest ndani ya maisha yetu for a long time. Kwa kuna kazi unaipata leo, Mungu anakuinvest. Anajua kabisa ukifikisha miaka 20 kwenye hiyo kazi, ana uwezo, atakuwa ameshakupa access ya kumiliki vitu vyako na utajiri wako, kiasi kwamba akisema anataka umtolee shilingi milioni 10 sio shida. Shida ni kwamba akija miaka 20 hiyo ya mbele na amekupa fursa zote za kazi na kila kitu, na wewe ulifikiria kwamba fursa hizo zilikuwa ni wewe kujiachia, kumbe ilikuwa ni kwa lengo la yeye kuwekeza kwenye maisha yako, ile anajua kuna point ya maisha yako atahitaji kitu kutoka kwako. Kwa hizi fursa zote tulizonazo Mungu amezifungua kwa ajili ya sisi kumzalia matunda na kumpatia faida. Ndio maana anasema mti usiozaa nitafanya nini? Nitaukata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka twende mstari wa 26 kwa sababu ya muda tu. Mstari wa 26 anasema the master was furious. Anasema yule mfalme au kiongozi, kwa sisi tunajua ni Mungu, alikasirika. Alikasirika kwa sababu gani? Anasema akamwambia that's a terrible way to live. Hiyo ni namna ya ajabu kuishi. Namna gani? Anasema it is criminal to live consciously like that. It is criminal. Ni jambo la kiuhalifu kuishi kwa hofu namna hiyo, kwamba haukuweza hata kufanyia kazi kile nilichokupa kwa sababu ya hofu. Oh, mimi siwezi kuimba, huwa na aibu sana nikisimama mbele za watu. Oh, sijui atanionaje, sina sauti nzuri sana. Anasema hiyo ni aina ya ajabu sana, kwa sababu kuna kitu nimekiweka ndani yako na lazima unapaswa kusimama na kukifanya. Kwa kuja kumletea Mungu sababu kwa nini hukutumika, kwa sababu nilikuwa na familia kubwa, nikasema nifanye kazi kwanza, nikifika umri wa kustaafu ndo nianze kukutumikia. Hapo Mungu anasema hayo maisha ya kuishi hivyo ni maisha ambayo ni criminal, una live too conscious, unaishi kwa hofu sana ya kuhatarisha. Ndio maana jana nikasema hakuna mtumishi ataitwa kwenye utumishi alafu ukakuta kila kitu kipo sawa, una hela, una jengo, una kila unachokihitaji kwa ajili ya kufanya huduma hiyo. Hamna.
Haiwezekani kitu kama hicho. Kwa kila kitu ambacho unakifanya kitakuwa kina hali fulani ya kuhatarisha. Atakwambia kila mwanamke ambaye amepata mimba hapa na kwenda kujifungua, hamna kitu hatari duniani kama kwenda leba. Kwa sababu unatoka salama, usichukulie kwamba iko ni kitu kirahisi. Ni kuriski kupata mimba. Yaani una risk kupata mimba. Bwana Yesu asifiwe. Nishakutana na binti mmoja ambaye anasema nadhani sijui alipata changamoto gani, lakini ilimuaffect kiasi kwamba akawa anaogopa kupata mimba, kulea. Kwa sababu alifiwa na mdogo wake mkononi. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi wake walikufa na alikuwa yatima. Kwa wakati anakuwa, nakumbuka kama sio mtu nimekutana naye basi itakuwa ni mtu alikuwa ananisimulia simulizi hii kwamba yule binti kafika umri sasa wa kuolewa aweze kuzaa, akawa hataki kabisa kuzaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu anaogopa kulea kiumbe kingine au kuwa na kitu ambacho kitakuwa kikimtegemea. Kwa sababu gani? Kwa sababu anaogopa kuhatarisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila maisha ambayo tunayaishi, yaani wewe kunywa Coca-Cola leo, kunywa soda fulani leo, kunywa dawa fulani, yaani vyote hivyo ni hatarishi. Lakini kwa sababu unakubali kuhatarisha kwa sehemu, hivyo vitu vinakuwa vya faida kwetu. Lakini kimsingi sasa hivi ukipita kwenye internet, kula maharage unaambiwa ni mbaya, kula sijui kalori ni mbaya. Kila tunacho ambacho unakula ambacho kwa kizuri kinasema sasa hivi ni nini? Ni kibaya. Kwa hiyo ili uishi lazima uishi kwenye hali ya kuhatarisha, kuvila hivyo vitu ili uishi. Kwa sababu kila kitu kitakuwa kibaya sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kunywa maji ni afya, lakini kuna watu wengine wanasema ukinywa maji sana ni mbaya tena. Kwa hiyo kila kitu kina shida. Lakini inabidi tuishi maisha kufanya nini? Ya kuhatarisha. Ndio Kristo anasema hapa, it's criminal to live consciously. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna watu wana ugonjwa huu, na kuna ugonjwa fulani siujui jina lake kidaktari, lakini kuna ugonjwa fulani ambao mtu anakuwa na hofu ya bakteria. Sijui unaitwaje? Sijui mtu ambaye ni daktari atatusaidia hapa. Ambaye huyo mtu wanafikaga mahali anakuwa wasafi kiasi kwamba ukiingia kwenye nyumba yake ukiondoka anaanza kusafisha nyumba mpaka makochi atayafuta. Ni ugonjwa kabisa unaojulikana kidaktari. Si ndio? Wana hofu watu kama wanapata changamoto kwa kusalimia kwa mikono yao. Yaani ni ugonjwa kabisa. Unaweza kusema anaringa lakini ni ugonjwa kabisa. Kwa sababu ana live too conscious kwamba atabia affected na wadudu, atapata magonjwa kiasi kwamba hawezi sasa hata tena kurelate na watu vizuri. Nakumbuka kuna baba mmoja anasema alipokuwa akiingia nyumbani ilikuwa mke wake anamwambia vua nguo hapo mlangoni, hazitaki zikivuliwa zinaingizwa kwenye nini? Kwenye washing machine. Yaani yuko tu na hawezi kusalimiana naye hata kumkumbatia mpaka umeenda chooni, nani bafuni ukafanya nini? Ukaoga. Too conscious. Sasa ndio Kristo anasema okay, tunatakiwa tuwe conscious, lakini this kind of consciousness ni criminal. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu ambacho kimefelisha wengi ni hichi kwamba Mungu sio hajasema na wewe. Mungu naomba unieleze huyu mwanaume ni wa kwangu kweli? Kama ni wa kwangu kweli, akija Jumapili hanipe kitambaa cheupe. Si ndio? Too conscious. Hata kama Mungu ameshakusemesha bado hutaki kuamini. Unataka ni sijui vipi. Bwana Yesu asifiwe. Hey, amekuletea kitambaa cheupe unasema tena Bwana kama ni yeye kweli afanya nipe notebook. Sijui afanye. Kwa unaweka vitu vingi kwa sababu you are too conscious. Unafeli na majira ya mlango wa kuolewa unafanya nini? Unapita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuwe makini, ni vizuri kuwa conscious, lakini unaambiwa huyu mtu kwa sababu alikuwa too conscious, alishindwa kuizalisha kile alichopewa na Mungu, alishindwa kukiletea nini matokeo, akakifukia. Na yeye hajatupa sisi ili tukafanya nini? Tufukie. Na nitakuonyesha hapo mbele kuna maagizo ambayo unaenda kwenye pointi ya leo sasa. Kuna maagizo ambayo yule mfalme alipoondoka aliwaambia. Aliwaambia nini cha kufanya? Hakuwaachia tu hela. Aliwaambia fanyeni biashara mpaka nitakapo rudi. Kulikuwa kuna maelekezo. Huyu akutii maagizo. Maana waliambiwa cha kufanya, ila yeye akaamua kufukia. Hakukuwa na neno fukia. Ilikuwa fanyeni yeye hakujali hata kama utapata hasara, lakini kimsingi umefanya nini? Umefanyia biashara. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hichi ndio ninachokiongea, ili watu waweze kuoccupy ni lazima ifike mahali usikie maagizo ya kimungu kuhusu hicho unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Leo wakati nazungumza na watendakazi, wakati nazungumza nao tukiwa na darasa letu leo, nikaa nazungumza nao na moja ya kitu ambacho mtu aliniuliza, kwani Kristo anaposema njooni tusemezane anamaanisha nini? Tupeleke hoja yenye nguvu. Hoja yenye nguvu ni ipi? Hoja yenye nguvu ni hii, pale ambako Mungu amekuambia fanya 1 2 3, si ndio? Alafu unakifanya kitu hicho, alafu uoni matokeo. Unapoenda mbele za Mungu unamwambia Mungu, si ulisema nifanye 1 2 3? Mbona akitokei sawa sawa neno lako? Na wakati ulisema nikitoka kwenye nchi ya baba yangu nikaenda kwenye nchi unayoniambia nitafanikiwa na kustawi sana. Mbona nimehama nimeenda kwenye nchi ulionielekeza, nipo mahali uliponieka, nimejenga na madhabahu, naongea kama Abraham, lakini mbona sioni matokeo? Ndio Mungu anamwambia toka nje. Unaona zile nyota? Anamwambia kama hiyo nyota unavyoona na mchanga wa bahari ulivyo mwingi ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Akasema hapana Mungu, hiyo umeshaniambia, hiyo naijua. Hiyo naijua. Nitajuaje kwamba unachoniambia kitatokea? Akamwambia tafuta wanyama, chinja. Kwa hiyo unaona Mungu akafanya agano na Abraham. Sasa ikatoka kuwa ahadi, ikawa nini? Agano. Lakini alikuwa anafuata nini? Anafuata maelekezo ya kimungu. Kwa hiyo huwezi kudai msaada wa kimungu mahali ambako haupo kwenye direction ya nani? Ya Mungu. Ndio maana nikasema ile Januari hapa Januari wakati tunamaliza ile wiki ya maombi, nikamwambia tuombeni ili Mungu atuelekeze tunafanya nini Februari. Kwa sababu Februari ina maelekezo yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wataambiwa waache kazi wakasimamie biashara zao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka, sikumbuki ni nyuma kidogo. Nakumbuka kakaangu, sitaki kumtaja jina, lakini nakumbuka kakaangu siku moja alikuja akawa anaongea na mimi akaniambia, mimi nilimwahidi Mungu kwamba nitafanya kazi miaka mingapi? 5. Na alipofikisha miaka 5 akaenda ofisini, akaaga, akasema muda wangu wa kujiajiri umefika. Na ule mwaka alioacha kazi, anakuambia baada ya miezi 6 hela alikuwa anaingiza ni zaidi ya hela alikuwa analipwa mshahara. Kwa kuna sehemu nyingine unafikiria kwamba mafanikio yako hapo kwenye kazi au kwenye biashara fulani, Mungu anaweza kukupa maelekezo mengine kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto kubwa tulionao ni kwamba tumejua maisha ni kile ambacho tumefundishwa shuleni tu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia watu wengi ambao wamefanikiwa ni watu ambao hawajawahi hata kusoma vitabu ambavyo tumevisoma, kwa sababu wao wanafollow kile wanachokisikia ndani. Wanafuata kile ambacho wanakisikia, hata kama hajui kukifanya, anatafuta namna kiwezekane kufanyika, maana amekisikia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi tumeokoka, hatusikii ndani, ule ni Roho Mtakatifu, lakini watu wengi hawajui, si ndio? Wanasema machale, lakini sisi tunajua tuna Roho Mtakatifu. Kwa maana yake Mkristo anatakiwa awe na spiritual direction, awe na maelekezo ya kimungu kuhusu maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Na maongozi ya kimungu kwenye kitu anachokifanya. Yaani inawezekana Mungu asikuambie asilimia 100 kile kitu unatakiwa uende hapa ufanye hivi, lakini kadri unavyochukua hatua Mungu anakufundisha. Kadri unavyochukua hatua Mungu anakuambia fanya hichi. Usipochukua hatua husikii maelekezo. Watu wengi wanataka Mungu awape msaafu, aha, afu ndo aanze kufanya. Haiwagi hivyo kwa upande wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata kwenye familia Mungu eti hakupi kwanza mtoto alafu ndo akurudishe tena akuue alafu akufufue sasa uanze kuishi ndoa. Mungu anakuingiza kwenye ndoa, unafuata hatua. Leo mmezinguana, Mungu anakuambia sasa acha kiburi. Kesho unaanza kukiacha kiburi, unabadilika, unaendelea. Kesho unazingua hapa, Mungu anakuambia hapo tunaenda hivi. Huyo mtoto usimtreat hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maagizo ya kimungu yanahitaji kila hatua kusikia sauti ya Mungu inakusemesha, ndio uone mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo biashara, wanasayansi wanavyoongea sasa hivi, biashara nyingi haziendi kwa kufuata principles za kinini, za kidunia. Lakini kama una sauti inayokuambia cha kufanya, ya kwako itafanya. Na ndipo patakapo tofautishwa kati ya aliyeokoka na ambaye hajaokoka. Bidhaa ni ile ile, lakini matokeo ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunapanga kufanya biashara, Kuna nguo ambazo na kuna vitu ambavyo vilikuja ambavyo tukawa tunajiuliza tunaweka gharama ya hivi vitu shilingi ngapi? Mke wangu akasema bei kiasi fulani. Nikamwambia sisi hatuuzi kulingana na watu watanunuaje. Sisi tunauza kulingana na bei tunaoisikia wapi ndani. Na nikuaminishe kwamba kila kitu nilichokipa bei au tulichokipa bei, mtu akikiona haulizi mara ya pili, haulizi kushushiwa. Mama mchungaji, umeshaambiwa ushushe bei? Bwana Yesu asifiwe. Na bei ambayo Mungu ametuambia ndani, yaani ni bei ambayo unaona kabisa itaenda kweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kila mtu akiona anaona kweli ni hadhi ya ile bei. Bwana Yesu asifiwe. So ungetumia nature ya kibinadamu na akili ya kibinadamu, utafanya chini ya kiwango ambacho, ndio maana Mungu anasema atajibu maombi yetu, si ndio? Zaidi ya tuwazavyo na zaidi ya tufikiriavyo. Maana yake kiwango chetu kipo chini sana kama tutasikiliza maongozo ya nani? Ya Mungu. Hiyo aina ya biashara unataka kuifungua, Mungu anaona umewaza chini sana. Sio kweli lazima watu wote waanzie pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwenye magari nimeisikia hiki na naendelea kujifunza, mimi ni mdogo sana, naendelea kujifunza. Mtu anakuambia anza kwanza na magari ambayo ameshatumika sana ili ujifunze gari. Mimi nakataa hiyo. Mbona wazungu wananunua magari brand new na ndo la kwanza na wanaishi na wana survive? Kwa nini tujiingizie? Kwa nini useme hii gari inakula mafuta sana? Kwa nini? Ukishasikia ndani Mungu ana provision ya nini? Ya hayo mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto tu ni ajionavyo mtu ndivyo, lakini hiyo sio kwamba Mungu ndio kiwango chako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So spiritual direction. Kuna watu maisha yetu tumeishi chini ya viwango ambavyo Mungu anataka tuishi. Alishatupa maagizo ya kitu cha kufanya, lakini sisi tumejipimia kwa uwezo wa nje. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema maisha ya mtu hayapo katika nini? Wingi wa vitu alivyo navyo. Sio wingi wa vitu unaosababisha wewe uishi. Ndio maana Kristo anasema mtu hatoishi kwa nini? Kwa mkate tu, bali kwa kila neno, kwa sababu mtu ni nani? Ni roho. Wewe ni roho. Unaishi ndani ya nini? Ya mwili na una nafsi. Kwa maisha yako hayategemei kabisa huku nje, yanategemea wapi? Ndani. Na direction ya wapi? Ya wapi jamani? Ndio maana anasema ametubariki kwa baraka zote katika ulimwengu wa nini? Sio damu na nyama. Kwa maana yake baraka zangu, gari langu, mume wangu, mke wangu, watoto wangu, chochote kile ambacho nakitaka kipo kwenye ulimwengu wa roho, kama nitafuata direction. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama nitafuata nini? Maongozi ya Mungu. Anajua mwaka 2025 ni mwaka wangu wa kupokea nini. Kwa wakati mimi naombea gari, Mungu anajua natakuwa ninunue kiwanja. Sasa Mungu anakuambia nunua kiwanja, unaambia ngoja ninunue gari kwanza ili niweze kukitembelea kiwanja. Unakosa step. Kwa sababu haujajua kipi kinaanza na haujasikia maongozi ya kinani? Ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 11 mstari wa 4. Niko kwenye spiritual direction. Nitakapo leo sana. Spiritual direction. Nasema, then they said, come, let's build ourselves a city and tower that reaches heaven. Let's make ourselves famous so we won't be scattered here on earth and there across the earth. Nisaidie kwa Kiswahili ili nisikae kwenye uzungu sana hapa. Twende kwenye Kiswahili kidogo, turudi nyumbani. Anasema wakasema haya na tujijenge, sio tujenge kwa sababu ya mtu mwingine, tujijenge mji. Ilikuwa kwa ajili ya kwao, haikuwa maongozi ya Mungu, ilikuwa maongozi ya kwao. Kama ambavyo unataka kuanzisha biashara. Sasa ukiwa unaianzisha biashara kwa akili yako, itahitaji akili yako kuitunza na kuifanya iwe thabiti. Ikiwa unaanzisha biashara ambayo ina msukumo wa Mungu ndani yake, haikuhitaji wateja, haikuhitaji mtaji, inamhitaji nani? Mungu na maelekezo ya kimungu kupata biashara hiyo. Kuna mtu mmoja alikuwa anaongea naye anasema ana kiu ya kufanya biashara. Tukawa tunaongea, sikumbuki ni wapi. Alafu tukaongea tukamwambia anza kuifanya hiyo biashara. Akaniambia sina mtaji, nikamwambia nimekuambia anza kuifanya hiyo biashara.
Huwezi amini, alipoanza kutafuta vile vitu anavyotaka kuviuza, watu walikuwa wako tayari kumpa bidhaa, kumwamini, hawamjui, wampe bidhaa akauze na awaletee hela. Yeye alikuwa anataka nini? Mtaji. Lakini maongozi ya kimungu hayakuwa hayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema wajipatie jina. Lengo, ndio maana anasema tangia nimeanza kusema, nimesema kwamba Mungu anatupa vitu kwa ajili yake. Wao walikuwa wanajenga mji huu kwa ajili yao. Kama ni kijana alikuwa anaoa kwa ajili yake, ili watu waone nina mtu mzuri, nina binti mrembo. Wanasema dunia ya saba, si ndio? Dunia ya saba. Kama ni kijana anasema hivyo, kama ni binti nina mtu handsome. Kama ni mbaba, kama ni mama, nina mtoto mzuri. Nimezaa mtoto mzuri kama mzungu, si ndio? Haikuwa kwa ajili ya Mungu, ilikuwa kwa ajili ya jina lao, ili tusipate kutawanyika usoni pa nini? Pa nchi. Tuendelee mbele. Anasema Bwana akashuka ili aone mji na mnara waliokuwa wakifanya nini? Wakiujenga wanadamu. Sasa haikuwa lengo la Mungu, haikuwa akili ya Mungu, haikuwa mawazo ya kimungu. Kwa anashangaa, hawa watu mbona kuna kitu wanakifanya ambacho mimi sikijui. Ngoja nishuke chini kuona. Mstari wa 6 anasemaje? Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha moja, ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kufanya nini? Kulifanya. Twende mstari wa 7. Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa Mungu. Hakuweza kustopisha ujenzi, kwa sababu Mungu akiingilia kustopisha ujenzi amevunja na kukiuka utaratibu wake. Maana Mungu ametupa utayari, ametupa free will, tunaita kwa Kiswahili nini? Uhuru wa maamuzi, si ndio? Uhuru wa maamuzi. Kwa hiyo ukisema leo, mimi pastor nimepata kijana hajaokoka lakini anampenda penda Mungu, mimi nataka nimuoe. Alafu namwambia Mungu, Mungu kama sio mpango wako muondoe, alafu moyoni mwako umekusudia unataka kuolewa naye. Mungu hafanyi chochote. Anakuangalia tu. Kama mnara wa Babeli. Anachoweza kukifanya sana ni kuruhusu mchafukio lugha. Lakini avunje mahusiano? Hamna. Anakuacha. Haingilii. Hayo ni anakuwa ameenda kinyume na taratibu zake. Kwa wanajenga, wanafanya kila kitu, Mungu anaona, anasema hawa kwa maamuzi waliofanya hawezi zuilika. Hata shetani hawezi zuia. Unajua kuna vitu unavifanya hata shetani hawezi kuzuia. Shetani mwenyewe anashtuka na determination ulionayo, maamuzi magumu ulionayo. Yeye mwenyewe anashangaa. Hata yeye mwenyewe hayuko kukuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukikataa kufuata uamuzi wa Mungu, Mungu hana shida. Kutii sauti ya Mungu ni kwa ajili yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Paulo ameamua kulitesa kanisa, analitesa kanisa. Mungu akafika mahali akamwambia, wewe huwezi kushindana na ukuta. Hichi unachojaribu kukipiga, hiki umeingia sehemu nyingine. Bora ungekuwa ni mambo yako binafsi, lakini umegusa kanisa, hii ni sehemu nyingine. Alafu akampa maelekezo. Unafikiria kama Sauli angesema hafuati maelekezo, unafikiria Mungu angemlazimisha? Asingelazimishwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa ndo watu wanaposhindwa kumuelewa Mungu. Ukishika kichwa chako, anasema hivi, ukishupaza shingo yako itafanya nini? Itavunjika ghafla. Yaani ukiamua kwamba nakaza, Mungu naye anakuacha ukaze. Anakuambia huyo sio mtu sahihi. Unasema hamna, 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 tunaenda, namuombea. Nitamuokokesha. Huyu atakuja tu ibadani. Na kweli unamwambia kama unipendi, kama unanipenda uende na mimi ibadani. Anakwambia hicho tu. Mimi naokoka kabisa. Lakini anajua akisha kuoa anarudi kwenye maisha ya kale. Unaenda kwa mzazi anakwambia huyu mtu sina amani naye kabisa. Unasema mama, wewe hujui, Mungu amenisemesha. Baba hujui, Mungu amenisemesha. Mungu anatumia watu huku. Akiona umesitoza shingo anasema mwache. Na yeyote ambaye alazimisha kitu kama hicho atakwambia. Kama Mungu angetupa neema ya watu ambao wamepita pagumu kwa sababu ya kutokusikia mashauri ya kimungu hivyo, akatoa ushuhuda, na utaelewa kwamba Mungu akikwambia kitu, hata kama uelewi kesho, hata kama uelewi kesho, usilazimishe.
Hata kama unaona amani leo. Anasema wanaposema amani amani, uharibifu unakuja. Yaani kipindi wewe ni very romantic, hatujawahi kugombana. Kwanza kuna mtu mmoja, mchungaji mmoja nimemwona juzi alikuwa anatoa ushuhuda wa ndoa yake. Anasema kuna binti nilimchumbia mpaka naachana naye, hatukuwahi kugombana, hatujawahi kugombana. Hata ile kuachana ilikuwa ni anaona kama hatuwezi kuendelea, anasema oh, lakini kweli kweli una amani eh. Yaani waliachana hivyo, hakukuwa na ugomvi, kukasirikiana, yaani ilikuwa very peaceful. Anakwambia lakini mke aliyemuoa walikuwa wanagombana tangia siku ya kwanza. Lakini ndio ilikuwa mpango wa nini? Na ana huduma kubwa, na anasema anamshukuru Mungu kwa ajili ya yule mwanamke. Na ana amani na ndoa yake ni nzuri. Lakini ilipokuja kwenye mahusiano haikuwa shwari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yale ya kwanza alikuwa anaonekana kama ndio mwenyewe. Amani, kila kitu, yani ilikuwa ile kama mbingu duniani. Kila nakwambia alipokuja kumpata ambaye ndio mke wake sasa hivi na ambaye anamshukuru Mungu kwa ajili yake, anasema haikuwa hivyo. Ilikuwa magomvi, kupishana, hivyo, lakini Mungu anasema anamshukuru Mungu, alitii sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi wakati nakutana na mama mchungaji, naomba ni shei, mimi sikuwahi kujua kama nitakuja kwa mtumishi wa Mungu kama hivi ninavyomuona. Nilipokuwa nampima kwenye viwango vyangu, nasema nabidi nifanye kazi kubwa sana. Nimeshaachana naye, atawaambia. Kuna kipindi ilifika mambo yakawa magumu, nikaachana naye kama miezi miwili hivi kwenda mitatu. Nakumbuka baba akaniambia, sasa Dennis, kwa sababu alishanikanya, akaniambia kwanza hebu tulia, kuna vitu tuvielewi, tulia kwanza. Mimi nikamwambia baba, kila nikitaka kumwacha siwezi. Nilipomaliza mahusiano, baba akaniambia sasa nikusikie umeingia kwenye mahusiano, tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo. Kila nikienda kwenye maombi, Mungu mfute moyoni, Mungu muondoe, Mungu mfute, futa jina lake, futa kumbukumbu zote. Mungu ananiambia ni mke wako. Baba ananiambia vipi maombi yanaendaje? Ananiambia baba, kila nikiomba naambiwa ni yeye. Sasa nafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akawa ananiambia ni yeye. Na ajaribu kufuta hivyo, ilikataa kufutika. Wengine wote walifutika, lakini huyu alikataa kufutika. Ikatokea kipindi mama kutokea popote pale mama hakuwahi kuongea na Nice zaidi ya kusalimiana naye. Nadhani mama akanipigia simu akaniambia, mwanangu, naomba namba ya Nice, najisikia kuongea naye. Sijui hata ilitokea wapi. Nikampa namba ya simu akaongea. Nadhani kama masaa mawili. Mama akaniambia, mwanangu, unaweza ukaendelea. Ndivyo tulivyorudiana. Nimwambia Mungu, kama watumishi wa Mungu ambao umenipatia hawatakuja kuniambia wao nimrudie, sirudi. Mama alivyoniambia nikasema ngoja nisubirie na baba. Siku nakutana na baba, baba ananiambia, Dennis, umeendeleaje? Nikamwambia baba, tunaendelea vizuri. Anasema sawa, mnaweza mkaendelea na mahusiano, lakini kama wewe ni kwa sababu ni mtumishi wa Mungu unatakiwa ufanye 1, 2, 3 kuhakikisha mke wako anakuja katika usawa wa kiroho na wewe, ili mnapotumika aweze kufanya kwa ubora, kwa sababu najua wewe ni mtumishi. Aliniambia hivyo. Bado sijawa mchungaji, bado sijaambiwa chochote. Ananiambia naona utumishi ndani yako, kwa hiyo najua huyu mwanamke ili awe wa baraka kwako na muende mbali, hakikisha unamuongeza kwenye maeneo haya na haya na haya ya kiroho. Basi kila mwisho wa mwaka tulikuwa tunaenda kuripoti kwa baba, tunamwambia unatuonaje? Anatupa darasa, anatuambia hapo, anamuuliza Nice, Dennis anafanya nini na nini. Tumerekebisha ujinga mwingi kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiangalia kile kiuhalisia kabisa, ukiangalia hivi unaona kama sio. Lakini Mungu anasema ndani huyu ndio yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wanandoa akija ofisini au watu kwenye mahusiano nawauliza, Mungu aliwaonyesha picha gani kuhusu ndoa yenu? Mungu alikuonyesha yeye mwanamke picha gani kuhusu ndoa yako? Mwanaume, Mungu alikuonyesha kitu gani kuhusu ndoa yako? Akiniambia namwambia hiyo picha ndio uhalisia. Kinachoendelea sasa hivi ni shetani. Pambana hii picha iwe ile uliyoiona kwa Mungu. Kwa sababu hasemi uongo. Kama hujamuona Mungu basi hapo uliingia na akili yako. Lakini kama ulisikia sauti ya Mungu na ukasikia akisema, haijalishi tufani imekuwa kali kiasi gani, Mungu aliyekuonyesha ile picha ni mwaminifu, ataitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo alipewa maelekezo akaenda akatendewa Akatendewa fitina, akaibiwa, akabadilishwa ujira wake, si ndio? Akapewa mke ambaye hakutaka kumwoa, lakini Mungu alihakikisha anamrudisha pale kwenye madhabahu. Na alipokutana naye akambadilisha maisha yake. Ilikuwa miaka mingapi? Karibia miaka 10 na kitu. Ana struggle. Lakini ahadi ya Mungu iko pale pale. Kama nitakufanikisha, nitakuongeza, nitakuzidisha, utakuwa baraka. Imechukua muda mrefu, lakini Mungu alirudisha kila alichokiahidi kikawa. Ukikaa kwenye maongozi ya kimungu. Hata unaona pale kwenye wanyama alipotaka kufilisiwa, ni Mungu alimwambia chukua fimbo ya ulozi, fanya hivi. Ni Mungu alimpa hizo direction. Kwa huwezi kuoccupy kama hupati direction ya kimungu kwenye eneo ambalo unalifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa umeona hapo, na mwisho wa siku wakachafuliwa lugha. Si ndio jamani? Kwa lazima upate mwongozo. Niekee kitabu cha Mhubiri 9:11. Nipe New Living Translation. Mhubiri 9:11. Mhubiri 9:11. Yes, nipe New Living Translation. Nasemaje? Najua ile andiko tunalijua. Wakati na bahati wapata wote. Inasema I have observed something under the sun. Nimeona kitu chini ya jua. Anasema sio mtu mwenye mbio kuliko wengine anayeshinda mashindano ya mbio. Mimi nakumbuka nikiwa niko primary tulifanya mashindano ya kukimbia. Nakumbuka siku ile sitaisahau. Nikawa na mimi niko kwenye wale watu wanaoshindana mbio. Sasa nilipoanza nilitoka mbio mpaka nikawapita wenzangu raundi ya kwanza. We, nilipofika raundi ya tatu miguu ikaganda na siwezi kukimbia tena. Ndio nikagundua sio mwenye mbio anafanya nini? Wala wanaojua kukimbia mbio za muda mrefu wanaanzaga kama wanatembea. Wanajua nikifika kiwango fulani nitatumia spidi. Lakini unamwona kama unaweza ukampita kabisa, unamcheka. Yeye anakujua, anasema tutakutana mbele. Sio mwenye mbio anayeshinda. Sio ujanja wa biashara unaojua, triki, vitabu vya ndoa ulivyovisoma. Hamna mtu alisoma vitabu vya ndoa kama mimi. Miezi mitatu ya kwanza nikajifunza vyote, viliflashiwa nje wa. Vyote vikaflashiwa nje pa. Mungu akanianzisha darasa sasa, physical class. Ilikuwa inaitwa practical. Naingia na fahamu zangu kwamba unatakiwa ufanye hivi, unatakiwa ufanye hivi, vyote vinadunda. Sio elimu na makusanyo ya vitabu ambavyo umevisoma. Mungu akupe maelekezo kwa sababu anamjua mwanamke au mwanaume ambao unaolewa naye au umeolewa naye. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka mtu mmoja asema ukitembea na mke wako be romantic, mshike mkono. Kuna mwanaume hataki kushikwa mkono na mwanamke, na kuna mwanamke hataki mambo ya kushikana mikono. Sasa wewe jaribu kuapply kwa mtu ambaye yeye haifanyi kazi kwake, ndio utajua kwamba sio vitabu vyote vinasema kweli. Na wala hiyo haimaanishi kwamba yeye sio romantic. Ni namna tu Mungu amemweka. Sasa lazimisha yeye ashikane na wewe mkono. Anafanya tu kama wajibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazimisha abebe pochi. Kuna magentlemen hawawezi kubeba pochi mpaka kesho. Sasa tunawahimiza na kuwafundisha wafike hiyo level waelewe, lakini kuna watu hawawezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna binti ambaye nimekuwa nikimhudumia, na wakati namhudumia, wakati wanapitia changamoto sana kwenye familia na ndoa alionayo, Mungu akaniambia hebu muulize hili swali, familia yake ilikuwaje? Nikagundua kwenye familia aliyotokea yeye, baba yake alikufa mapema sana. Yaani mama nadhani no, baba yupo. Mama alizaa na wanaume wawili tofauti. Kwa hiyo ni mtoto wa pili katika wale watoto ambao alizaliwa kama nadhani wa pili au watatu. Alafu alipozaliwa mama akaolewa na mwanaume mwingine tena watatu, ambao sasa ndo alikaa kwenye hiyo ndoa. Lakini alipoingia kwenye ile familia alikuwa anatreatiwa kama mtoto wa, kwa hajawahi kuexperience upendo wa baba. Baba na mama upendo wao walikuwa wanagombana na kubondana. Sasa ameingia kwenye ndoa, kuna vitu ambavyo mwanaume ana expect huyu mwanamke aweze kuvionyesha, hawezi kwa sababu hajawahi kuishi kwenye mazingira kama hayo, hajui vinafanyikaje. Huyo mwanamke huyo ndo mahusiano, yani ametoka kwenye maisha yote afu ndo mwanaume wa kwanza ambaye amemuona, yani mahusiano yake ya kwanza na akaolewa na huyo, kwa hiyo hajawahi hata kupita kwenye mahusiano mengine, ndo mwanaume wake wa kwanza.
Kwenye kila kitu, mpaka hata ndoa, mpaka ni kila kitu ndio wa kwanza. Hajui chochote. Sasa ndo anategemea akimwangalia anamuona kama baba, kama kiongozi atakayemuelekeza na kumfundisha. Yeye anaona huyu anazingua. Anashindaje kujua hichi? Anashindaje kujua hichi? Anashindaje kujua hichi? Hapo ndipo changamoto inapoanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sio vitabu tulivyo navyo, knowledge tulionayo. Hapo anasema sio watu wenye nguvu au watu wale mashujaa wenye nguvu wanaoshinda nini? Vita. Nadhani umeshaona katika kupigana ngumi na michezo mbalimbali, watu ambao ni wadogo na wepesi ndio wanaweza kukaa muda mrefu na kutunza pumzi muda mrefu kuliko watu wenye miili na waliokata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wenye hekima kuna mara wanalala na njaa. Wangapi unajua ni wasomi na hawana kazi na wanalala na njaa? Alafu anasemaje tena? Anasema wale walio na elimu sio kwamba wengi wanaishi maisha ya mafanikio. Ni ukweli ni uongo? Angalia maprofesa wa vyuo mbalimbali, ni wachache ambao utamkuta na maisha. Kuna mmoja mimi namkumbuka wakati nasoma, alikuwa anatembeaga nguo yake ambayo tulikuwa tangia naingia chuo mpaka nakaribia kumaliza chuo, nguo alokuwa anavaa, koti alokuwa anaivaa ni ile ile. Sikumbuki hata kama mama mchungaji tulishamuona akibadilisha hata sura, sijui, sitaki kuongea, lakini kama alikuwa na suruali nyeusi nyingi labda, sijui, lakini ile suruali na ile koti akitokea kule unajua kabisa yule na ni profesa. Ukimwona maisha yake unamuonea huruma, yaani unaona kabisa sura, muonekano na kipochi fulani hivi kama cha nini? Cha leather, cha ngozi cheusi. Utamkosa nacho popote anapoenda. Ndio tunategemea huyo ndo awe na kwa sababu ana elimu sana afanikiwe, lakini ni uongo, hawafanikiwi sana. Lakini anasema it is all decided by chance and by being in the right place at the right. Nataka mshike hichi. Inasababishwa na nini? Na nafasi. Na nafasi inampata mtu akiwa katika sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Hiyo inaitwa nini? Divine direction. Huwezi kuwa mahali sahihi kwa wakati sahihi kama hakuna sauti na kuelekeza uende hapo kwa wakati sahihi. Yesu wakati anabatizwa, ukiangalia kitabu cha Luka sura ile ya 3 mstari wa 21 pale, Yesu anaenda wakati sahihi, majira sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Inasemaje? Inasema na siku moja kulikuwa kuna makutano, walikuwa wanabatizwa. Yesu naye akaja akawa anabatizwa. Anasema wakati anabatizwa alikuwa akiomba na mbingu zikafanya nini? Zikafunguka. Alikuwa anaomba nini? Mungu, sasa nimeshakuja kufanya kazi ndo naanza, kwa sababu batizo ulikuwa ndo kama kusimikwa kwa mtu kwenye huduma kipindi kile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ulikuwa unaenda kwa mwalimu, kama mimi nakuja kwa bishop ambaye ni baba yangu wa kiroho, nakubali fundisho lake, alafu ninakubali kubatizwa naye. Akinibatiza, ninachosema ni kwamba mimi ni mfuasi wa bishop, nami namtumikia bishop kama yeye anavyomtumikia nani? Mungu. Kwa hiyo ndio hivyo alivyofanya kwa Yohana alipoenda kubatizwa na Yohana. Ndio maana hamuelewi kwa nini Yohana alikataa asimbatize, kwa sababu alikuwa anaelewa Yesu anafanya nini na nafasi ya Yesu. Unawezekaje wewe ukasubmit kwangu wakati mimi nakujua ni Mungu? Inatakiwa mimi ni submit kwako. Anamwambia hapana, hichi tunakifanya ili sheria ifanye nini? Itimie. Kuna taratibu ya kimungu, ili mimi niweze kufanya huduma hapa duniani lazima nibatizwe, lazima niwe na baba wa kiroho. Kiufupi anachosema. Ndio maana fundisho alilotoka nalo pale, alianza kufundisha fundisho lile lile la Yohana, tubuni mbatizwe, tubuni mbatizwe. That was the instruction. Sasa hivi kumekuwa na manabii na sijajua, sitaki kuyasema mengi, lakini kuna ushuhuda wa manabii kadhaa ambao wameshaanza ku be exposed wanaoyafanya. Anakwambia mimi hapa nililala, Mungu aliniita nabii tangia niko kwenye ndoto zangu huko, akaniambia mimi ni nabii wa mataifa. Hamna kitu kama hiyo. Lazima Mungu akuweke chini ya mtu. Watu wawili tu ndio wanajulikana walikuja na upako wa namna hiyo. Mmoja ni Elia Mtishbi ambaye hajulikani baba yake, anapotokea tunasikia tu Elia Mtishbi, basi hatujui alitokea wapi. Na mwingine ni Yohana ambaye alipokea roho ya nani? Ya Elia. Wengine wote wamepita kwenye mikono ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio taratibu. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa unaona Yesu amebatizwa na anaomba. Nini kikatokea? Mstari wa 22. Na Roho Mtakatifu akaja in bodily form. Yaani sio alionekana, watu wanavyosema kama ua, watu wanafikiria kwamba ilikuwa tu ni kwenye ulimwengu wa roho. Ilikuwa ni damu na nyama, watu waliona kama njiwa. Alikuja katika hali ya mwili. Roho Mtakatifu. Maana yake hichi kitu kisingetokea kama Yesu hajabatizwa. Na ndio maana maisha yake yote kabla Yesu hajabatizwa hatujawahi kusikia mbingu imefunguka, hatujawahi kusikia ushahidi wa Roho Mtakatifu kumthibitisha. Palikuwa kawaida, ni mwanadamu kama mwanadamu mwingine. Lakini kwa kutii maagizo ya kimungu akiwa na miaka 30 anaenda pale anabatizwa, anasema na sauti kutoka mbinguni ikasikika. Ndio maana Luka anaiandika kwa sababu Luka alikuwepo, aliisikia sauti ikisema huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema you will bring joy, you will bring great joy, kwamba ataleta furaha kubwa. Baada ya hapo twende kitabu cha Luka, Luka sura ya 4 mstari wa kwanza. Nini kinatokea? Luka sura ya 4 mstari wa kwanza. Nini kinatokea? And Jesus full of the Holy Spirit returned from the Jordan. Alitoka Jordan. He was led by the Spirit in the wilderness. Sasa unamwona Yesu kuanzia hapa anaanza kufuata divine direction. Ndio maana Yesu kwa miaka michache aliweza kuaccomplish huduma yake. Na alijua mimi sitaki kuoa kwa sababu mimi nitakufa. Sitaki kuacha mjane wa Yesu. Sitaki kuacha mayatima wa Yesu. Kwa hiyo alijua kabisa mimi nimekuja kwa mission ndani ya miaka miwili, this is my life. Kwa hiyo hajajilinganisha maisha yake na mtu mwingine, akiona wengine wanaoa na kuolewa haikuwa shida kwake wala kuona amepungukiwa. Anajua mimi siko kukaa na ndoa, niko kufanya huduma niondoke. Na unaona hamna mtu mwenye influence ulimwenguni kama Yesu. Na hatatokea. Kwa nini aliokupai na kuweza kutandawa na kuweza kupaka sasa amekufa, lakini mpaka sorry, amekufa akafufuka na hayupo hapa tukumuona kwa macho, lakini mpaka sasa hivi ana impact kwenye maisha ya watu. Akitajwa jina lake kila kitu kinatetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alikubali kuongozwa na nani? Na Roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu ni mwana wa Mungu. Na unajua kuna vitu unatakiwa ujiulize, kwa nini Yesu ni mwana wa Mungu? Yeye ni Mungu. Kwa nini tena aongozwe? Si lazima ujiulize maswali hapa. Kwa ili utandawae lazima uwe na mtu, uwe na nguvu ndani yako inayokuongoza nini cha kufanya ili uwe mahali chance inapotokea, uwe the right place at the right time. Uwe mahali sahihi kwa wakati sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Luka 19 mstari wa 12 mpaka 13. Luka 19 mstari wa 12 mpaka 13. Nimeshaizungumzia hii. Yule mfalme alipoondoka anawaachia watu maagizo. Anawaambia nini? Fanyeni biashara, occupy till I come. Fanyeni biashara mpaka nirudi. Ndio maelekezo. Kawapa vitu vyake, alafu anawaambia fanyeni nini? Biashara. Fanyieni kazi hivi vitu mpaka nitakapo nini? Nitakaporudi. Kulikuwa kuna direction. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 30 mstari wa 21. Nataka tufungue hayo maandiko tu wakati tunakaribia kuhitimisha. Anasema masikio yako yatamsikia yeye. It will hear him. Manake kila Mkristo lazima awe na uwezo wa kumsikia. Anasema masikio yako yatamsikia. Utasikia sauti nyuma yako ikikwambia njia ni hii, iendee. Usigeuke, iwe ni kushoto au kulia. Unaambia Mungu, huyu hao wanaume wamekuja watatu. Sasa Bwana, nani ambaye ni mwanaume sahihi? Utasikia sauti nyuma yako ikikwambia nini? Huyu ndiye, mfuate. Nilikuwa namsikiza mtumishi mmoja wa Mungu ambaye ameshakufa tayari, ameshapumzika, ambaye ameacha impact kubwa sana duniani, anaitwa Myles Munroe. Dr. Myles Munroe. Huyu jamaa wakati anamuoa mke wake, anasema waliishi maisha ya kimaskini kiasi kwamba alipomuoa mke wake alibidi aishi ukweni karibia miaka 5 nadhani. Aishi wapi? Leo ikatokea umepata mwanaume afu anakuja kuishi nyumbani kwenu, Miaka 5. Utambua umezingua. Lakini ahadi aliyokuwa anamwambia mke wake, anamwambia hivi, nitakupandisha kwenye private jet yetu. Na mpaka anakufa alikuwa anamiliki private jet. Alitoka katika maisha ya umaskini mno. Lakini alipomwona yule mwanamke, alipomwona atukuzwe Mungu, aligundua kwamba huyu mwanaume ni zaidi anavyoonekana. Na akatii maagizo ya kimungu. Na cha ajabu ni kwamba siku wanakufa walikufa pamoja, hakumwacha mke nyuma. Walikuwa wanapendana hata wasiposema wanapendana, ukiwaona hivi unaona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kweli ni mmoja mtu ambaye nimejifunza kwake sana, ni mwalimu mzuri sana ambaye amenifundisha. Sasa Biblia inasema tunakuwa na walimu 1000. Kwa katika wale walimu 1000, yeye ni mmoja wa walimu ambaye amenisaidia sana. Bwana Yesu asifiwe. Akiongea kitu unashtuka. Ndio mtu ambaye alikuwa anaitwa kusuluhisha mambo ya serikali za nchi, na ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anaheshimika. Ameshakuja hadi Tanzania. Alikuja Tanzania akaishia Mbeya, nakumbuka mara mwisho. Sikupata nafasi ya kumuona, na baada ya ile safari nadhani kama mwaka mmoja akafa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mtu wa tofauti. Ukimsikiliza tu akiwa anafundisha unasikia kisha tofauti. Namwambiaga mtu yote ambaye anataka kuwa mtumishi, akitaka standard ya chini sana, kama uelewagi mtumishi yote mwingine, msikilize yule jamaa kama unajua Kiingereza. Afundishe ndoa, afundishe leadership, afundishe ni, utaelewa. Ni mwalimu, yani anaanzia kwenye do, da, a, e, b, yani neema Mungu amempa. Bwana Yesu asifiwe. Spiritual direction. Mungu anaweza kukupa mtu ambaye haonekani wala hafanani, na amemficha hapo kwenye hiyo hali. Amemficha tu hapo. Watakwambia watu wengi hata wakishachumbiwa au wakishachumbia mwanamke, ndio mwanamke anaanza kuonekana. Watu wote ni kama walikuwa wamuoni, Mungu anamfichaga. Alafu siku umempata, wanasema ah, huyu alikuwa hapa MTBC. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anafichaga. Anaficha hatima ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila nikimwangalia mke wangu mimi najifunza sana kutii sauti ya Mungu. Kila nikimwangalia naambia Mungu nakushukuru nilitii. Nakushukuru sana nilitii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaona kwamba lazima usikie sauti nyuma ikikwambia njia niendee ni hii hapa. Haleluya. Haleluya. Twende Yohana 5:19 mpaka 24. Yohana 5:19 mpaka 24, alafu nitaenda Yohana 5:30 mpaka 45. Naanza kutamka hayo maandiko ili tukimbie. Yohana 5:19 mpaka 24, nitaenda Yohana 5:30 mpaka 45, alafu nitaenda tena Yohana 8:38. Alafu nitaenda tena Yohana 14:8 mpaka 12. Narudia. Yohana 5:19 mpaka 24, Yohana 5:30 mpaka 45, Yohana 8:38, Yohana 14:8 mpaka 12. Amina. Tupite hapo kwenye hayo maandiko muone kitu. Yohana 5:19 mpaka 22. Sasa hizi tuende tu Kiswahili moja kwa moja. Tuende tu Kiswahili moja kwa moja. Anasema mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile neno ambalo anamuona Baba analitenda, kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo ayatendayo mwana vile vile. Kwa huyu ni Yesu anasema kwamba ukimwona mwana anafanya kitu ni kwa sababu amemuona Baba anakifanya. Inaitwa nini hiyo? Spiritual direction. Hafanyi kitu. Ndio maana Biblia inasema kwenye maombi yale ambapo ya sala ya Baba yetu wa mbinguni, si ndio? Anasema mapenzi yako yatendeke duniani kama ilivyo. Kwa maana yake ili tuweze kufanikiwa na kutandawa ni lazima wakati tunakifanya kitu kiwe ndio wakati kinafanyika mbinguni. Wakati unafungua biashara ndio wakati huo na majira hayo Mungu anataka biashara hiyo ifunguliwe. Ili sasa zile provision, yale utoaji wa kimungu kwa ajili ya biashara hiyo uonekane. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee mstari unaofuata. Anasema kwa kuwa Baba ampenda mwana naye humuonyesha yote atendayo mwenyewe. Muona Baba anamuonyesha mwana ayatendayo.
Ili mwana aweze kuyafanya nini? Kuyatenda. Anasema hata na kazi kubwa zaidi kuliko hizo atamuonyesha, ili nyinyi mpate kustaajabu. Kustaajabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anatuonyesha ili tuyafanye, ili watu wastaajabu. Ndio lengo la Mungu. Sasa akakuonyesha ukachelewa kulifanya, watu wanakosa staajabu. Kwa sababu hiyo staajabu lengo lake ni kumuokoa mtu, ili mtu aseme Mungu yupo, ngoja nitampa Kristo. Kama huyu ndio Mungu wako anafanya hivi, na mimi nataka Mungu wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nakwambia Mungu ni Mungu wa faida. Kila tunachokifanya anatafuta cha kwake hapo. Wewe utafanikiwa, lakini kuna mtu naye atatoka, atamkaribia Mungu. 21. Maana kama Baba awafufuavyo wafu na kuwauisha, vivyo hivyo na Mwana huwauisha wale awatakao. Kwa hiyo mwana Mungu, kumbe Yesu alipokuwa anafufua watu alikuwa anamuona Baba akifufua. Kwa hiyo kimsingi aliyefufua haikuwa Yesu, ilikuwa Baba ameshafufua. Kristo anadhihirisha hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee mstari unaofuata. Anasema tena Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa Mwana hukumu yote. Twende mstari unaofuata. Ili watu wote wamheshimu Mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Kwa Mungu anataka kama watu wanavyomheshimu yeye, watu watuheshimu sisi. Lakini hawawezi kutuheshimu kwa sababu hatufanyi kila anachotuambia tukifanye kwa majira sahihi. Ndio maana Biblia inasema tazama, kuna jambo la ajabu duniani. Wale ambao ni watumwa wanatembea na nini? Na farasi. Alafu wale ambao ni warithi wanatembea na nini? Na miguu. Kwa nini? Kwa sababu tunapewa maelekezo na hatuyafanyi. Kwa hiyo tunaendelea sisi wana wa ufalme tunaendelea kuwa chini. Alafu wana wa duniani Mungu kwa sababu wanaisikia pia sauti na wanatii, wanakuwa na matokeo kuliko sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameshamleta mtu, unasikia amani, unasikia kabisa kwamba hakuna kizuizi ndani. Kila ukiomba Mungu anakuonyesha mema mbele. Unasema bado Mungu hajanishuhudia. Unataka kushuhudiaje tena? Mungu anakupa wazo la biashara. Unatoka nje unaenda kutafuta frame unapata. Umekaa vizuri hapo, kuna mtu wa jirani anakuambia, "Sasa mimi najua mtu anayeuza hicho kitu," na unapata yani kabisa connection kabisa hicho kitu. Alafu unasema bado Mungu hajanithibitishia. Unataka kuthibitishaje? Akija tu mtu anasema mtu wa duniani akija hapo akipata hiyo nafasi, anakuambia I say lile eneo lina bahati. Au unaona hata wakioa mwanamke anakuambia yule mwanamke tangia nimekuwa naye ana nyota. Ana nini, anasema ni mke wa bahati. Hujawahi kusikiaga hizo? Hawaelewi mambo ya kiroho, lakini ile ni kiroho. Amempata kwa wakati sahihi, kwa majira sahihi, amesikia sahihi, akafanyia kazi. Sasa sisi tuna Roho Mtakatifu, lakini tunakuwa tunamzimisha. Bwana Yesu asifiwe. Twende ile nyingine ambayo nisema Yohana 5:30 mpaka 45. Huu ni mfano wa Yesu. Mimi siwezi kufanya neno lolote mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo ni hukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Kwa Yesu anasema hata ukiona nimefanya chochote hapa duniani, sikifanyi kwa sababu najisikia. Unajua wale watu walipokuwa pale msalabani wanamtukana, wanamwambia kama wewe umeokoa wengi kwa nini usishuke? Yesu alikuwa na uwezo wa kuwaonyesha demo. Lakini kwa sababu hafanyi ambacho Baba hajamwambia, kwa anakausha, sio kwamba alikuwa hana nguvu. Ukisoma kitabu cha Yohana walipoenda bustani ya Eden bustani pale Getsemane kutaka kumshika, unakumbuka Yesu alisema mnamtafuta nani? Akasema tunamtafuta nani? Akasema mimi ndiye. Walianguka, si ndio? Kwa alikuwa bado ana nguvu, sio kwamba nguvu zilinyang'anywa. Lakini kwa sababu anamsikiliza Baba na kufanya hukumu kama Baba anavyosema, hatafuti mapenzi yake. Hata Mungu anakuambia haya nitolee ili niweze kufanya kitu kwenye maisha yako. Unamwambia Mungu, mimi nikitoa nitafaidi nini? Ndio pale inabidi sawa wachungaji wa kuhubiria kwamba ukipanda utavuna mara mia, ukipanda utavuna, na ukipanda uvuni, kwa sababu haikuwa kwa sababu yako. Hufanyi chochote kwa sababu ya kwako, unafanya kwa sababu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sitafuti mapenzi yangu bali ya Baba. Twende mbele. Mimi nikijishuhudia mwenyewe ushuhuda wangu si kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee.
Anasema yuko mwingine anayenishuhudia, nami najua ya kuwa ushuhuda wake anaonishuhudia ni kweli. Twende mbele. Nyinyi mlituma watu kwa Yohana, naye akaishuhudia kweli. Mstari wa 34. Lakini mimi siupokee ushuhuda kwa wanadamu, walakini ninasema haya ili ni ninyi mpate kufanya nini? Mpate kufanya nini? Kuna mahali Yesu alisema hivi, sitaki mtu yote anishuhudie mimi, maana najua mioyo yenu ni miovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndo pale Mungu amekupa maelekezo. Oa mdada ambaye, samahani, sio simaanishi kwamba watu ni wabaya. Muoa mdada ambaye labda ana shida ya jicho ni chongo, unasema watanionaje familia yangu? Unaambiwa oa mwanaume ambaye ana changamoto fulani, labda unamwona mwanaume yupo lakini ana changamoto, unasema hata nikimpeleka nyumbani watasemaje? Ndio hichi. Hatutaki sisi kupokea ushuhuda wa nani? Wa mwanadamu. Anatakuwa mtu anayeshuhudia tunachokifanya ni nani? Ni Mungu. Maana anaweza kukupa maelekezo ambayo hayafanani kabisa. Sababu kuna dada mpaka leo hawajaolewa kwa sababu ana dream husband. Ana dream nini? Ana mume fulani hivyo kwenye tamthilia. Mkorea. Very romantic. Si ndio? Kama Dennis nilivyowaambia kwamba na mimi nilikuwa na ndoto ya kuoa mzungu. Sasa ningemtafuta huyo mzungu mpaka kesho. Mungu alijua mzungu wangu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sio mapenzi yako, Mungu anakuambia nini? Sasa sikatai kwamba kuna wengine watapata neema ya kupata mke au mume ambaye ni sawasawa na mapenzi yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akiwa ana kazi na wewe anaweza kukupa kitu ambacho haukutegemea. Alafu ukiingia kwenye ndoa kama mimi, ukiingia kwenye familia, sijapata ule mzungu ambaye nilikuwa nasema nitamuoa, nimepata Mwafrika wangu mzuri, mzungu moyoni. Ana uzungu moyoni mwingi mno. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema najua ulikuwa unataka mwanangu mzungu, lakini uzungu ambao nilikuwa nataka uupate haukuwa huo unaufikiria wa nje. Nilikuwa nakupa uzungu huu. Bwana Yesu asifiwe. Je, utakubali kutii? Maana anasema ukitii na kukubali utakula mema, utafurahia. Wakati wengine wanaposti unafikiria wana raha, wewe hata uposti lakini unakula raha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umefanya nini? Umetii maagizo ya Mungu. Haya, nitaenda kusoma nyumbani wanawafuata hapo. Twende Yohana 8 8:38. 8:38. Yohana 8:38. Inasema niliyoyaona kwa Baba ndiyo niyanenayo. Hichi kitu kilinisaidia sana ile miezi ya kwanza ya ndoa yangu. Kuna vitu ambavyo nilikuwa naviona kwa mke wangu kwa sababu ya tumekutana tunapishana, tulikuwa tunapishana. Unajua kupishana? Kupishana mpaka utasema sio wa Kristo. Sio watu waliookoka. Lugha imechafuka. Namwambia Mungu, uliniambia mke wangu, uliambia unanipa mwanamke atakayekuwa pumziko, na kila nitakapomuoa atakuwa kama lile jiwe ambayo Yakobo aliliweka chini ya kichwa chake, na nitaona mafunuo. Baba, hapa kwa staili sioni mafunuo. Hapa sioni mafunuo, hapa naona fujo. Bwana Yesu asifiwe. Yale ulionionyesha ndio sio haya. Ni kweli tayari nimeingia nimetii, lakini hichi sio picha ulionionyesha, ndio hichi ambacho nakisema. Niliyoyaona kwa Baba ndio ninayoyanena. Kwa hiyo usije ukamtamka mke wako wewe ni mjinga, wewe ni hivi, wewe ni hivi, alafu unashangaa umeumba hiyo kitu kwake. Kwa sababu hutaki kunena yale ambayo unayaona kwa dunia. Unatakiwa unene yale ambayo umeonyeshwa kutoka kwa Mungu. Ulionyeshwa ni mtumishi, hata kama anauoga unaomba mpaka anakuwa mtumishi. Umeonyeshwa ni mtu wa biashara, hata kama unaona hana afani, hataki, hajisikii, unatamka mpaka anakuwa. Kwa sababu yale Baba aliyokuonyesha ni kweli. Amemuumba, anasema kabla sijakuweka tumboni kwa mama yako nalikujua. Alimjua mke wako kabla hajawa mke wako. Alimjua mume wako kabla hajawa mume wako. Aliwajua watoto wako kabla hajawaleta kuwa watoto wako. Anajua uwezo wao wa akili kabla wewe hujaujua na kabla mwalimu yote hajapitisha kwa karatasi. Kile alichokuonyesha ndio ukweli. Unakitamka mpaka kiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunamwona Yesu anasema hivyo mlioyasikia kwa Baba yenu ndio myatendao. Walikuwa wale wanabishana naye kwa sababu walikuwa wanaongea mambo tofauti kwenye Injili, naye akawa anajaribu kuwa correct. Akasema nyie mnayosema ni yale mlioyaona kwa baba yenu ambaye ni Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 14 mstari wa 8 mpaka 12. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatosha. Mstari wa 9. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Kwa maana yake inatakiwa tufikie mahali, ndio maana Biblia inasema nia ile ile inayofanya kazi ndani ya Kristo inatakiwa iwe ndani yetu. Maana yake tupokee taarifa za kimungu, tufanye kama Kristo angevyofanya akiwa duniani. Ifike mahali tumekuwa wafuasi wa kusikia habari za Mungu na kuzitendea kazi kiasi kwamba ifike mahali Mungu akiwaza nimewaza. Kwa nikiwaza wazo la biashara sio mimi nimewaza, limetoka kwa Mungu, maana sifikiri kingine zaidi ya kile ambacho Mungu ameniambia. Ukifika level hiyo ndipo utakapoanza kuona kutandawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee mstari hiyo, tumalizie hapo mstari wa 9 wa 10 anasema husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Hivi ndio kiwango tunatakiwa tufike. Ndio kiwango tunatakiwa tufanye nini? Tufike. Kwamba tuwe ndani ya Kristo, Kristo yuko ndani ya Baba. Anasema na maneno niwaambiao mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Umeona hiyo shift kubwa iliyotokea hapo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yake Kristo hata kama anafanya biashara, hafanyi, anunui bidhaa ambayo anajisikia, ananunua bidhaa ambayo Baba anamwambia anunue. Ndio maana Yesu miaka yake yote duniani 30 alikuwa mtu wa kawaida, kwa sababu Baba alimwambia bado majira. Kama unakataa, Yesu aliitwa na mama yake atengeneze divai kwenye harusi, si ndio? Akamwambia mama, una nini na mimi? Haujui ya kwamba muda wangu bado hujafika? Anajua kabisa nina nguvu, na alitengeneza, si ndio? Lakini kwa nini unajua mpaka leo imekuwa gumzo? Kwa sababu alimtii mama yake. Mpaka leo kile kitu kimetumika vibaya. Ule mfano umetumika vibaya kwa sababu alitengeneza, alifanya miracle out of time. Hakuna miracle nyingine Yesu amefanya ikaleta shida na maswali, lakini hiyo imeleta shida mpaka kesho. Watu wanasema Yesu mwenyewe alitengeneza pombe. Lakini ukiangalia vizuri, haikuwa Yesu anataka kutengeneza. Ilikuwa ni kwamba mama yake amelazimisha afanye muujiza nje ya muda. Ndio maana ni muhimu sana kila unachokifanya ukifanye kwa muda. Ukikifanya nje ya muda kitaanza kuleta maswali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siwezi kumaliza kila kitu kwa sababu ya muda, lakini ukiangalia kitabu cha Warumi 8:14, nimalize na hii. Warumi 8:14. Warumi 8:14 inasemaje? Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio nini? Kwa maana yake kila unachokifanya lazima Roho wa Mungu akuongoze, ndio ili uitwe mwana wa Mungu na ndio tuone matokeo. Na hapa ndio maana Paulo anafika mahali anasema ku wapi kujisifu kwetu? Kwa sababu kila ambacho nimekifanya sio mimi. Kazi hizi unazoona nazitenda, anafika mahali Paulo anasema si mimi niishie, bali ni nani? Ni Kristo anayeishi wapi? Ndani yangu. Maana yake kila ninachokifanya na matokeo ninayoyapata sio kwa sababu nimesoma, ni kwa sababu kuna roho inaniongoza kufanya. Unawezaje unafanyaje biashara yako? Mbona kila bidhaa unayoleta inatoka? Sio kwa sababu ninajua kuchagua bidhaa, ni kwa sababu kuna roho ndani inaniongoza nichague bidhaa gani kwa majira gani. Unakuta kama wewe ni mkata mabeli kama mama yangu amefanya kazi ya mabeli muda mrefu. Kuna kipindi unakuta watu wamekata socks au wamekata blouse, si ndio? Alafu yeye anajisikia kununua jeans, alafu anakuta blouse zinatia watu hasara, alafu yeye alinunua jeans, jeans zinatoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Watu wote wamekimbia, wanasema nyanya zimekuwa adimu, wanaenda kulima nyanya. Mungu anakuambia wewe, wewe usilime nyanya. Wewe lima mahindi. Unasema Mungu, lakini angalia soko lenyewe linahitaji nyanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anajua kwamba kuna upepo utapita na kutakuwa na uadimu wa nini? Wa mahindi. Sasa wewe angalia soko linataka nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tangia mwanzo hata biashara, lengo la Mungu ilikuwa usianzishe biashara kwa plan. Unajua kitu kinaitwa business plan. Watu wanakuambia ili uanzishe biashara lazima uwe na nini? Business plan ni ya watu ambao wameshafanya biashara. Ndio maana unaambiwa toa makadirio ya mapato kwa miaka miwili. Unapata wapi makadirio ya miaka miwili kama hujawahi kufanya biashara? Business plan is for watu ambao wanafanya biashara, wanajua trend ya soko na faida. Kwa hiyo ukimwambia a project faida anayotegemea kupata kwa miaka miwili ameshafanya. Mimi na calculate faida ambayo sijaifanyia kazi. Acheni uoga na kutokuhatarisha. Sikilizeni sauti ya Mungu inayokuambia ufanye. Utasikia sauti nyuma yako ikifanya nini? Ikikwambia njia ni hii, iende. Hata kama uelewi, fata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema zama za zamani Mungu aliongea kupitia manabii, lakini sasa hivi anazungumza kupitia mwanawe mpendwa Yesu Kristo ndani yetu. Sasa hivi uhitaji I prophesy you go and buy maize. Hiyo sasa hivi Roho Mtakatifu yupo ndani yetu, anazungumza na kutuongoza kama tutaitii sauti yake. Manabii ilikuwa kipindi kile wakati Mungu hajamimina roho. Sasa hivi amemimina juu ya wana, wanatabiri, wanaona maono na wazee wanaota ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anasema wazi, kama atakuambia mara ya kwanza usisikie, akakwambia mara ya pili kwenye Zaburi anasema usiposikia, atakuja usiku kwenye usingizi mzito wa kitanda chako, atalifungua sikio lako na kukuambia shauri lake ili akuondoe kwenye njia yako mbaya. Kwa hizo ndoto unaziota za kujirudia rudia, inarudi kesho, inarudi, inakuwa na mwendelezo, ni Mungu anazungumza. Tii sauti ya Mungu inayosema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umekaa na mtu unaota kwamba amekuchoma kisu, mko kwenye mahusiano. Umeota siku nyingine amekuvunja mguu, wewe unakaa tu, uanzi kuiombea. Unasema hamna, huyu ni shetani. Inarudi tena, amefanya hichi, inarudi tena, amechiti, inarudi tena. Anza kuomba. Kuna kitu, kuna taarifa Mungu anakuonya nayo. Bwana Yesu asifiwe. Simama pale ulipo tumshukuru Mungu. Biblia inasema Mungu akizungumza na roho yake ndani yetu na tusipofanya, tunafanya nini? Tunamkasirisha nini? We grieve the Holy Spirit. Tunamhuzunisha roho wa Bwana. Sasa kuna wengine mpaka roho wa Bwana ameacha kuongea na wewe kwa sababu unafanya nini? Umekuwa ukimzimisha. Kila akikusemesha unamzimisha. Mwambie Mungu ni rehemu. Kuanzia leo nataka kwenda na spiritual direction. Nataka kuongozwa na sauti ya kimungu kwenye masikio yangu. Rudisha tena ile sauti iliyokuwa inanikanya, iliyokuwa inaniambia, iliyokuwa inanisemesha, na mimi nitakuwa tayari kusikia. Omba katika jina la Yesu. Baba, jioni ya leo tunakushukuru kwa ajili ya ibada hii. Tumesikia neno lako, tumejifunza kwa pamoja na tumejifunza juu ya spiritual direction Bwana kwa sehemu. Na mimi naomba Bwana kwamba tunapotoka mahali hapa Bwana tukapate uwezo wa kuisikia sauti yako na kuifanyia kazi katika jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo Bwana, ninaomba rehema pale uliponisemesha kuhusu maisha yangu ya kiroho, kuhusu maisha yangu ya ndoa, kuhusu maisha yangu ya familia. Kuna mambo umenionyesha niyaombee, na mpaka mwisho wa siku Bwana nimekuja akasema zile ndoto nimeota hata hatimaye zimetokea, hatimaye tumepishana, hatimaye ugomvi umetokea, lakini ulishanieleza muda ukaniambia, ukawa unanisemesha kwa sauti yako sikusikia. Kwenye ile biashara niliyopata hasara, Bwana sauti yako kabisa ilikuwa inanieleza kwamba sio majira ya kufanya kile kitu, lakini kwa sababu fursa zilikuwepo na fedha ilikuwepo, nikaingiza kwenye biashara nami nikapata hasara. Jehova nisamehe, sikusikia sauti yako, sikutii sauti yako. Bwana umekuwa ukisema na mimi nikutumikie, lakini Bwana nimekuwa nikizuia moyo wangu, nikitazama hali ya maisha na nikifikiria maisha yangu, nitaishije, nitakulaje, nitaitunzaje familia yangu, nikaogopa, nikarudi nyuma. Jehova nisamehe. Kumbe kuna mafanikio katika kuitii sauti yako. Umesema tukikubali na kutii tutakula mema ya nchi. Jioni ya leo Bwana, natamani yale mema Mema ya nchi yaweze kunifuata, mema ya nchi niweze kuyala, nipe kutii sauti yako. Lakini zaidi Bwana, rudisha ile sauti iliyokuwa ikisema nyuma ya masikio yangu, njia ni hii iendee. Naomba Bwana ile sauti tena ukaiongeze nguvu, niisikie more clearly, niisikie kwa uwazi zaidi, niitambue kuliko sauti nyingine zozote katika maisha yangu, kuliko sauti za kukatisha tamaa, kuliko sauti za kunirudisha nyuma, kuliko sauti zinazoniweka chini. Jehova, niko tayari kuanzia sasa, nipe nafasi nyingine. Namwombea huyo binti ambaye Bwana tayari ulishampa mtu ambaye alikuwa sahihi na akapoteza hiyo opportunity. Ninaomba Bwana ukampe dirisha jingine, ukampe mlango mwingine katika majira kama haya ambapo atatii na kusikia. Huyo mwanaume ambaye Bwana ulimpa mtu sahihi naye akapoteza kwa sababu Bwana ya kutokuitii sauti yako, ninaomba Bwana sasa ukayafungue tena masikio yake na ukafungue mlango mwingine mbele yake. Huyo mtu wa biashara ambaye alitakiwa tangia mwaka jana awe na biashara kubwa, lakini aliogopa na kuhofu, lakini Bwana namuombea jioni ya leo, Bwana anapotubu na kutengeneza, ukampe nafasi nyingine. Huyo ambaye Bwana alipoteza kazi kwa sababu Bwana hakuitii sauti yako, ninamuombea kwa majira kama haya Bwana ukamrehemu, na Bwana ukafungue mlango mwingine, kwa sababu ni Mungu wa nafasi nyingine tena, ukampe nafasi. Huyo mwanandoa ambaye ulimuelezea kuhusu vita vinavyotumwa kwenye ndoa yake, na Bwana akawa amesinzia na adui kweli akapata nafasi ya kupanda mbegu mbaya, ninamwombea leo Bwana mlango mwingine wa kusimama mahali palipobomoka na kuomba na kusimama, kuomba kwa ajili ya hiyo familia yake, kuomba kwa ajili ya uzao wake, kuomba kwa ajili ya watoto wake, kuomba kwa ajili ya uchumi wake, kuomba kwa ajili ya mume wake, kuomba kwa ajili ya mke wake, kuomba kwa ajili ya watoto wake. Bwana umefungua mlango, mlango wazi tena, mlango wazi tena, fursa nyingine, fursa nyingine, fursa nyingine ya kuisikia sauti yako, ya kusikia maagizo yako na kuyatii katika jina la Yesu. Ninamwombea Bwana ile roho ya hofu, ile roho ya kusitasita, ile roho ya mashaka ikaachie maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, maana umeachilia nafasi nyingine. Asante Bwana, maana umeachilia fursa nyingine. Watoto wako wanapotoka hapa Bwana, umewapa mlango mwingine. You are the God of again. You are the God of again. We ni Mungu wa nafasi nyingine tena. We ni Mungu wa tena. Mpe tena nafasi, mpe tena fursa, mpe tena nafasi katika jina la Yesu Kristo. Mpe nafasi kwenye huduma tena Bwana. Ulimtuma ukamwambia afanye vitu fulani na akaogopa kuvifanya Bwana. Mpe tena mlango mwingine, mpe nafasi nyingine tena, kwa sababu Bwana hakutii mara ya kwanza. Naomba Bwana sasa hivi kwa rehema zako ukafungue tena mlango mwingine kwa ajili ya yeye kutumika kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu umetusikia. Asante Bwana kwa sababu unawapa nafasi ya kufanya tena. Wale ambao ulikuwa umezungumza nao mwaka jana wakutolee Bwana, na ukazungumza nao hata viwango vya kutoa, na Bwana wengine wakafanya kibinadamu tu ya nje, ile ya kufurahisha macho ya watu, hawakutimiza kile ulichokuwa umewaambia. Ninaomba nafasi nyingine ili ukaponye uchumi wao, ili ukawapeleke kwenye ile level ambao ulikuwa unataka kuwapeleka tangu mwaka jana, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tumekubali kutii, hivyo tutakula mema ya nchi katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Unaweza ukamshangilia Yesu. Andaa tu sadaka yako na matoleo yako. Lakini katikati yetu kama upo mtu ambaye hujaokoka, hujampa Kristo maisha, na unasikia sauti ya Mungu ikikutaka wewe uweze kumpa maisha siku ya leo, natamani usiondoke hapa ukiwa hivyo. Tii, kubali kutii. Kubali kutii, usiogope wanadamu, usiogope macho ya wanadamu, kubali kutii. Wewe unayenifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, Mungu amekuwa akisema na wewe sana, lakini umekuwa ukikimbia kwamba ni muda wa kuokoka, kwa sababu direction ya kimungu haiwezi kusikika kwako kama hujampokea Kristo. Huwezi sikia sauti ya Mungu kama haujaokoka. Haiwezi kukupa ile blueprint, ile ramani ya maisha yako kama hauko karibu na yeye. Kwa hiyo kama uko hapo unatazama na unasikia kwamba majira ya kuokoka yamefika na wakati ni huu, kuna namba zitapita hapo, namba zangu hizo utanipigia, utampokea Kristo, nitakuombea na utampokea Kristo. Lakini kama uko hapa siku ya leo na Unajisikia kwamba natamani kuokoka, sitaki kuondoka nilivyo.